Asante sana Daktari Laibuni, kiongozi wetu, askofu wetu ambaye ametuongoza siku ya leo na kanisa la AIPCA, Your Excellency the Deputy President Rigathi Gachagua, Your Excellency Mama Dorcas Gachagua na viongozi wengi ambao wamekuja na watu wa Meru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Bas, mimi ninaitwa John Methu, senator wa kaunti ya Nyandarua. Nimesikia vijana hapa wamenitaja kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wakisema wanataka kulea ndevu kama senator wa Nyandarua. Na nimeshukuru sana kwa kufika hapa Meru. Unajua watu wengine wamekuwa wakitishia, wanatisha, wanasema sijui ya kuenda, hatuwezi enda wapi, hatuwezi enda kando, hatuwezi enda mbele, hatuwezi enda nyuma, hatuwezi enda juu, hatuwezi enda chini, hatuwezi enda kando. Wakasema hatuwezi fika Meru. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni Nyeri? Hapa ni Kajiado? Hapa ni Nyandarua? Hapa ni Murang'a? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mumekaribisha Rigathi Gachagua? Mumekaribisha Rigathi Gachagua? Wacha nione watu wanakaribisha Rigathi Gachagua hapa. Jambo la pili, unajua siku ile Rigathi Gachagua alitolewa kwa kiti, watu wenye walikuwa wanafanya kazi nao, wale watu walitudanganya, walimuondolea hata askari zake, wakasema watataka kumnyang'anya askari ndio asikue anaenda na askari yeyote, akae peke yake, ili akija mahali kama hapa wanatuma vijana kidogo kidogo hapa, wanakuja wanatupa mawe. Lakini pale kwetu Nyandarua anakuja siku nyingi sana, kwa sababu watu wa Nyandarua waliamua sisi ndio tutakuwa tunawekea Rigathi Gachagua ulinzi. Watu wa Meru, mtalinda Rigathi Gachagua? Mtalinda yeye? Kina mama, mtalinda yeye? Wakikuja mtalinda yeye? Akuje mara nyingi, si ndio? Mimi nataka niseme maneno kidogo. Najua nyinyi wote mmekaa mkingoja Rigathi Gachagua. So mimi sitaki niseme ndio mseme mimi ndio niliwaeka. Lakini iko jambo moja mbili nataka niseme very very quickly. Kwanza kabisa, mimi nataka niombe watu ya kanisa msamaha sana. Kwa sababu unajua serikali inachaguliwa wakati mwingine inachanganyika. Jana nimeona Rais William Ruto na watu yake ati wanajibu bishop anaitwa Archbishop Muheria kwa sababu unajua unaweza zima wakati ingine, lakini wakati Senator Methu anaongea, mimi, lakini hata mimi ni sawa mzime, lakini ikifika Rigathi Gachagua uzime mtu ya microphone, shida itakupata na utasema ni mimi. Nimekuonya mapema, wacha izime saa hii, saa hii, lakini wakati Rigathi anaongea, hakikisha inaongea. Archbishop anaitwa Archbishop Muheria. Ameenda akaeleza William Ruto, kama unafanya kazi, hapana shida ukizunguka watu ukiambia watu nimefanya. Kwani umefanya? Si utaona imefanyika? Nikisema hapa kuna hema, si nyinyi mnaona kuna hema? Nafaa kuja kuambia hapa kuna hema? Sasa akishinda kila siku akizunguka anasema, "Mimi kama William Ruto nimepanga, nimetenga, nimejenga, nimefanya, nimesema." Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo? Watu ya Meru hii nimewaangalia. Siku ile mimi nilikuwa nachaguliwa, nikapanga, nikasema, nilipata fertilizer ikitoka 7,000, nimepunguza iko 200, 500. Ni uongo ama si uongo? Ni uongo ama si uongo? Watu ya Meru vijana nilipata hawana kazi, nikawaletea kazi, nikaweka pesa takriban bilioni 7, ndio wakuwa wanachukua Hustler Fund. Ni uongo ama si uongo? Ni uongo ama si uongo? Vijana wa hapa Meru nimeangalia nikaona wanahitajika kutengenezewa kazi ili wakuwe wanafanya kazi ile watakuwa wanafanya. Nimewaletea mpango ya kuwajengea manyumba ili watu ya Meru wasikuwe wanalala msituni, wakuwe wanalala ndani ya nyumba. Ni uongo ama si uongo? Ni uongo ama si uongo? Mimi nilikuja nikapata watu wako hapa chini, nataka niwatoe hapa chini nikiwapeleka hapa pale juu. Ni uongo ama si uongo? Amewatoa chini ama hajawatoa? Si ameturudisha chini?